Nyuma yule. Au niseme hivi, naomba kuona mikono ya watu wenye migogoro ya ardhi. Haya, wale wenye ardhi njoni hapa kwenye kapeti nyekundu. Aliye na mgogoro wa ardhi upande wa kushoto, kapeti nyekundu. CCM oye! Haya, muda umeenda kweli kweli. Haya, mpe na. Haya, karibu mamangu.
Kwa jina naitwa Sara Kashumba.
Ndio.
Nimedhulumiwa ng'ombe zangu 5.
Ng'ombe na nani?
Ndiyo. Na nilimkamata mwizi 2013.
Ehe. Ndio.
Nikashinda kesi, lakini sijawahi kupata barua ya kukabidhiwa.
Ndio.
Na huyu niliyemkamata alisharuhusiwa, anaendelea na maisha yake, ng'ombe zangu sikuzipata. Alafu nilimkamata nazo kabisa mpaka nyumbani na OCS wakaenda mpaka pale, lakini sijawahi kupata barua ya kukabidhiwa. Nilishinda kesi tangia 2013
Haya. Kesi ulishinda wapi?
Mahakama Kuu.
Na hukumu nayo.
Ndiyo iko nyumbani.
Hasa mama, utaratibu wa kesi unajua ukoje? Ukishashinda kesi kuna kukazia hukumu.
Ndiyo. Ndiyo nilikazia.
Alafu unapewa kibali cha kwenda kuchukua.
Alikataa hakimu kunipa barua. Nikatembea mpaka nikashindwa, nikakaa kimya. Lakini tangia hapo sija, na hata na kwa mbunge nilishaenda. Akasema nitatekeleza, lakini kazi nyingi.
Sasa unajua mimi kinachoniuma siku zote ni kitu kimoja. Ni machozi ya watu kama hawa ambao hawana mtu wa kuwasemea. Yaani mtu anafuatilia barua yake ili apate haki yake, ananyimwa tu. Sasa uzuri ni kitu kimoja. Mkuu wa mkoa huyu katiba imempa mamlaka ya kuwa mwenyekiti wa mwenendo wa nidhamu ya majaji katika ngazi yake. Naomba ukamuone na mimi nitapata mrejesho. Haya, mpatie mama hapa.